Wakati Zari the Boss Lady pamoja na Lady Na wanatajwa kumtere pamoja na Rayvanny huko London mpaka sasa hivi, kwa sababu kampeni ambayo inaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii sasa hivi bana ni pitisha bakuli, niite hivyo, kwa ajili ya kuwakomboa hawa ndugu zetu waliobakia huko. Sasa Zari the Boss Lady pia ameliweka wazi hili namna pia ya mazingira yalivyokuwa kule na vitu vingine kibao, na ukizingatia pia kwa siku ya jana ni kama Gigi alikuwa akimtia maneno Zari kwamba hajapendezwa na kile ambacho Zari amekifanya kule London, na tuliona baadhi ya video ikimuonesha pia Gigy Money akiwa kule London akilandalanda mtaani huko London na akilandalanda pia. Sasa huyu ni Zari the Boss Lady na hili analiweka wazi.
Gigi hajawambia ukweli. Gigi amefika airport for 5 hours, amekaa airport 5 hours, hakuna wa kumtoa airport. Akanipigia simu and she was so mad, akaniambia huyu demu amenitupa hapa, hakuna mwenye masaa 5, we unajua kukaa airport 5 hours nchi yenye hujui mtu. Maskini Gigi amekaa pale, amefika hotelini, sijui amelala one night, second night amepelekwa kwa Ledina, amelala couch in a sofa. Gigi hajawambia. Akanipigia Zari Junior, nimetoka huko nimelala kwa sofa kwa Ledina. Rayvanny story yake ingine. Gigi hajawambia ukweli.
Bana, najua unatamani kidogo kusikia hiyo side ya Rayvanny ambayo Zari mwenyewe amesema hiyo ni story nyingine, au vipi kwa upande wa Rayvanny.
Gigi amefika
Lakini Gigi tayari umeshaambiwa kwamba kwanza dada yetu bana kipenzi amelala kwa sofa huko London bana. Lakini Rayvanny pia kwa story ambazo mimi nazo hakupata room, yani alichokifanya Lady Na Zari the Boss Lady alikuwa ameshamwandalia hoteli, lakini Ray pamoja na Gigy Money aliwalaza sebreni. Sasa kuna picha na video ambayo inakuja kichwani. Unakumbuka Gigi alikuwa anampenda sana Rayvanny, kuna time pia alikuwa anapost sana kwenye Instagram yake akimwambia Ray anavyomzimia na vitu kama hivyo hapo. Sasa just imagine wamepewa hii nafasi mpaka sasa hivi kwenye mitandao kuna kampeni pitisha bakuli. Hebu msikilize kwa mara ya mwisho Zari, halafu nitarudi kwa ajili yako bana.
airport 5 hours, hakuna wa kumtoa airport. Akanipigia simu and she was so mad, akaniambia huyu demu amenitupa hapa, hakuna mwenye masaa 5, we unajua kukaa airport 5 hours nchi yenye hujui mtu. Maskini Gigi amekaa pale, amefika hotelini, sijui amelala one night, second night amepelekwa kwa Ledina, amelala couch in a sofa.
Kulala coach.
Gigi hajawambia. Akanipigia Zari Junior, nimetoka huko nimelala kwa sofa kwa Ledina. Rayvanny story yake ingine.
Sijui kama ushailala coach wewe, wakati tunaiacha kwanza story ya Rayvanny mpaka sasa hivi, lakini Zari ndo hivyo bana, katujuza kwamba ndugu zetu kule bana kulikuwa na story ya kulala kochi bana. Ndugu zetu mnakuwa mnaelewa. Watanzania wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii issue ambavyo inaendelea mpaka sasa hivi juu ya hawa ndugu zetu kubakia huko. Sumasha anasema mimi nilisema Watanzania acheni kumshobokea Zari, shi kiko wapi? Aibu kwa msanii wetu mkubwa Rayvanny, yupo salama kweli huko. Anasema Zari kawaingiza cha kike wamelala yo Aisha. Bana, lakini si Zari bana. Mbona Zari amekuwa akiwapambania sana? Inakuwaje bana? Watu wanaona Zari ndo kahusika na huu mchongo. Mohamed anasema haha, leo Rokore. Okay, sawa bana, huyo alikuwa anadili na Juma wa kuitwa Rokole. Anasema namwamini Zari, alisemaga nina birthday ya watoto wangu tu, vinginevyo vyote ni feki. Ai, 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 ai. Hey, imekaa kweli hiyo bani. Na ukweli ndani yake. Kelly Chuna anasema nimelia sana tangu asubuhi hapa niko kwa kumuomba tuanzishe harambee ya kumrudisha Rayvanny na Gigi Bongo. Fama Bat anasema yani unamaanisha warudi alafu tuendelee na msururu au? SB anasema kama vipi waanze safari kwa miguu watakapoishia, Mungu atatenda. So swali ambalo watu wengi pia wanajiuliza kwamba hivi ni kweli eti Ray bana na Gigi wamekosa nauli ya kuwarudisha Bongo au wanataka tu aliyewapeleka kule ndio apambane namna ya kuwarudisha hapa nchini kwetu Tanzania? Ae bana, Fahyvanny inakuwaje kwaje huko pale anaposikia kwamba mumewe kanasia huko London akiwa na Gigy Money. Gigi bana mzee wa kutoa papa. Mwenyewe anajiitaga na mpapapa. So Huenda Rayvanny yupo na papa mpaka sasa hivi. Ukiniuliza sana kuhusiana na papa, I don't know huwa anamaanisha nini, lakini papa ni nafikiri ni aina ya mboga ambayo hutumika pia kula kama samaki fulani hivi au vipi? So I think hivyo papa inaendelea huko London. Mimi naitwa Samba, kazi ni wako Binam Bananga. See you next time.